10 alfajiri katika jumba la Grosvenor katika eneo la kibiashara la Dusit, na milio ya risasi inasikika. Duru za kuaminika katika operesheni hiyo zikiarifu Citizen Nipashe kuwa hapo ndipo wawili wa washambulizi hao walipouawa na maafisa wa usalama. Saa 3 baadaye na milio mingine inasikika takriban saa 1 asubuhi. Na hapa tunaarifiwa kuwa wawili wa mwisho waliuawa, kati yao akiwa ni Salim Gichunge anayeaminika kuwa ndiye mshambulizi mkuu kati yao. Baada ya kukamilika kwa operesheni hiyo iliyoongozwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti, sasa mwanamke mmoja anayeaminika kuwa swahiba wa Gichunge ambaye sasa tumeweza kumtambua kwa jina la Violet Kemunto alitiwa nguvuni katika eneo la Ruaka. Baada ya kuhojiwa kwa Kemunto, ripoti zinaarifu kuwa taarifa aliyotoa ilipelekea kukamatwa kwa mwanamume mmoja katika eneo la Eastleigh anayeaminika kuwa alihusika katika kupanga shambulizi hilo. Mshambulizi wa kwanza alijitoa mhanga kwani alithibitishwa kufariki baada ya kujilipua. Huku eneo la mkasa likisalia chini ya idara ya upelelezi, wachunguzi wamechukua sampuli za maganda ya risasi pamoja na bunduki zilizotumika na magaidi kujaribu kutathmini zilipotoka. Maafisa pia wamezingira nyumba alikokuwa akiishi mshukiwa mkuu katika eneo la Mushadha, huku akiendeleza uchunguzi kubainisha maisha yake na waliotangamana naye. Japo magaidi hawa wamelemazwa, shambulizi hilo linasalia kuwa wito kwa maafisa wa usalama nchini kusalia chonjo katika vita dhidi ya ugaidi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.